Mada ambapo kwa siku ya leo mada yetu ni ujio wa mdhibiti na msimamizi wa mfuko ya jamii SSRA umeboresha mifuko. Wageni tulionao katika studio, tukianza na mwisho kule, ni Bibi Sara Kibonde ambaye ni mkuu wa mahusiano na uhamasishaji kutoka SSRA. Vile vile yuko naye Mr. Honorius Njole ambaye ni mkurugenzi wa sheria. Karibuni sana katika studio zetu.
Asante.
Kwa kuzungumza mada hii, hebu tuangalie hasa nini kilichosababisha ujio wa SSRA.
Asante sana. Kama labda nizungumze kwa kifupi historia fupi tu ya SSRA, au na kwanza nianze kuzungumzia historia fupi ya hifadhi ya jamii.
Naam.
Kama mtakavyojua, toka enzi za wakoloni na binadamu kwa ujumla wana utaratibu wao ambao wamejiwekea wa kusaidiana kati ya mmoja na mwenzie. Kwa hiyo hifadhi ya jamii au dhana nzima ya hifadhi ya jamii ni hatua au shughuli mbalimbali ambazo zinakusudia katika kulenga kuwasaidia wanajamii kwamba waendelee kuwa na maisha bora na yenye staa. Na kwa sababu hiyo sasa ndio maana utakuta zamani kama mtu akiumwa, akiwa na matatizo, mnakutana kama familia, mnachanga hela, tumtibu mgonjwa, labda tukamsomeshe mtoto. Kwa hiyo hiyo ni kama aina fulani ya hifadhi ya jamii.
Hifadhi, naam.
Sasa kwa sababu ya hali maendeleo yanayotokea sasa hivi, mambo ya viwanda, maisha yanavyokuwa, kwa kiasi fulani ikawa ni ngumu sasa kwa familia kujenga hayo majukumu au kutimiza hayo majukumu. Ndio maana toka enzi hizo za wakoloni, serikali pamoja na wakoloni wakaona kwamba ni vyema sasa waanzishe mfumo rasmi ambao utalenga katika kumwekea akiba huyu mfanyakazi, kwamba aendelee kuishi maisha bora, aendelee kuishi maisha yenye staa. Ndio maana utaona sasa kuna mifuko, kwa mfano kama mfuko wa GPF ukaanzishwa mwaka 1942, mfuko wa LAPF ukaanzishwa mwaka 1944, lakini ukaja kubadilishwa ukawa mfuko wa pensheni mwaka 2006. Hii GPF na LAPF zilivyoanza mwaka 1942 na 44 zilianzishwa zikiwa mifuko ya akiba, na kusudi zilikuwa ni kuwalinda wale wafanyakazi wa enzi za mkoloni. Lakini baada ya hapo sasa, baada ya uhuru wetu mwaka 1964 kukaanzishwa mfuko wa NPF. Mfuko wa NPF ni mfuko wa akiba ambao sasa ulianzishwa baada ya uhuru, lakini baadaye nao ukaja kubadilishwa ukaja kuwa mfuko wa NSSF. Na si hayo tu, mwaka 1978 kukaanzishwa mfuko wa pension wa PPF, lakini baadaye tunakuja kuona sasa mwaka 1999 kukaanzishwa mfuko wa PSPF pamoja na mfuko wa NHIF. Kusudi kubwa kabisa sasa ni kuhakikisha kwamba hawa wanajamii, hawa wananchi wanakuwa na maisha yenye staa, wanakuwa na maisha bora pale endapo wanakosa ajira kwa sababu moja au nyingine, kwa majanga mbalimbali, labda kuzeeka au kuumia wakiwa kazini au hata kufariki, kwamba wale wanafamilia sasa waendelee kuishi kwenye maisha bora zaidi.
Naam. Nashukuru kwa hiyo historia ambapo imetupa kwa muktasari tu nini sababu ya kuwepo kwa mifuko hii. Hebu tuangalie sasa SSRA ilianzishwa lini na madhumuni ya kuanzisha msimamizi huyu ilikuwa ni nini? Ni mamlaka tuite mamlaka.
Ni mamlaka ndiyo.
Naam. Bwana Njoho.
Okay. Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kama alivyozungumza mwenzangu kwamba sekta ya hifadhi ya jamii ina historia ndefu. Labda kwa kuongeza tu pale alipozungumzia ni kwamba sekta hii kama utaona alivyozungumza ilianza kwa sura ya kuwekeana akiba, kwamba mtu anawekewa akiba ili aweze kuitumia akiba hiyo pale atakapokuwa anaihitaji. Lakini namna muda ulivyoenda, sura ilibadilika na kuchukua sura ya pensheni, ambapo sasa kulianzishwa mfumo rasmi ambao mtu anachangia kiasi fulani cha pesa ili zije kumsaidia pale ambapo hatakuwa na uwezo wa kutafuta pesa. Kwa hiyo kama ni mfanyakazi, ije kumsaidia baada ya kustaafu, na labda kama yupo kwenye sekta ambayo sio rasmi, baada ya kuwa amekosa nguvu ya kufanya kile alichokuwa anakifanya. Sasa nije kwenye swali lako ndugu mtangazaji kwamba SSRA ilianzishwa lini na kwa nini SSRA ilianzishwa? SSRA ilianzishwa na sheria ya Bunge, sheria ya udhibiti na usimamizi wa hifadhi ya jamii, sheria namba 8 ya mwaka 2008, sura ya 135. Kutungwa kwa sheria hii ilikuwa ni moja ya utekelezaji wa sera ya hifadhi ya jamii, sera ya taifa ya mwaka 2003, ambayo pamoja na mambo mengine ilikuwa inaelekeza kwamba kutakuwa na sheria ya udhibiti wa hifadhi wa sekta ya hifadhi ya jamii, na pamoja na mambo mengine sheria hiyo itaanzisha mamlaka ya udhibiti wa hifadhi ya jamii. Kwa hiyo kama tulivyozungumza kwamba baada ya sekta ya hifadhi ya jamii kukua, mahitaji ya hifadhi kuongezeka, wanachama kuongezeka na pia idadi ya mifuko kuongezeka, ilionekana kwamba kuna haja ya kuwa na mfumo madhubuti wa kusimamia sekta ya hifadhi ya jamii, kwa maana ya kwamba kusimamia wadau wote katika sekta ya hifadhi ya jamii, ikiwa ni pamoja na mifuko, wanachama, wafanyakazi pamoja na serikali ambaye ndio mdhamini mkuu wa hii mifuko. Kwa hiyo Mamlaka ya Hifadhi ya Jamii ilianzishwa rasmi mwaka 2010 baada ya kuwa kumeshakuwa na sheria ya udhibiti wa hifadhi ya jamii ambayo ilitungwa mwaka 2008 na mwaka 2010 mamlaka ikaanzishwa rasmi. Lengo la kuanzishwa mamlaka ilikuwa ni pamoja na mambo mengine kusimamia sekta ya hifadhi ya jamii ili kuona kwamba inakuwa na tija na inakidhi malengo ambayo yanatarajiwa. Inakidhi malengo kwa maana ya kwa wadau wote, kwa maana ya wananchi ambao kwa kiasi kubwa ni wanachama wa mifuko, serikali, nchi kwa ujumla na mifuko yenyewe. Kwa hiyo lengo la mamlaka ya hifadhi ya jamii ni kusimamia sekta kwa manufaa ya nchi kwa ujumla, wanachama na mifuko yenyewe. Kwa hiyo mamlaka kama mamlaka ina majukumu yake ambayo yameainishwa kwenye sheria. Moja ya majukumu hayo ni kusajili mifuko yote. Kwa hiyo mamlaka ina jukumu la kusajili mifuko. Mamlaka pia ina jukumu la kusimamia utendaji wa mifuko, mameneja pamoja na watendaji, na mameneja wa wawekezaji pamoja na watendaji. Pia mamlaka ina jukumu la kutoa miongozo mbalimbali katika kutekeleza jukumu lake la udhibiti. Mamlaka imekuwa ikitekeleza jukumu hilo kupitia miongozo mbalimbali. Kwa hiyo sheria inaipa mamlaka uwezo wa kutoa miongozo mbalimbali inayosimamia sekta ya hifadhi ya jamii.
Labda.